Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima wa afya, mimi sijambo. Kama uko mpya kwenye channel, karibu sana, karibu sana, Mungu azidi kubariki. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe na kusubscribe, usisahau kubonyeza kwenye aka kengele hapo kwa subscribe kuna kakengele, aka kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale unapokuwa unatoa video mpya au kitu chochote kile. Kwa hiyo hakikisha una subscribe mpenzi, okay? So kingine naomba usahau kulike hii video na kutoa maoni yako, unataka nifanye video gani nyingine kuhusu nini, kitu chochote kile ambacho unafikiria kichwani mwako ni sawa. Kwa hiyo kama una kitu chochote unataka nifanye, nionyeshe kitu chochote kile, maoni yako yote yale ni sawa. Kwa hiyo hakikisha unaacha maoni yako hapo chini, okay? So leo penzi, nakuja kuwaletea lotion au cream ya kupaka usoni ambayo ni nzuri sana kwa watu wenye makovu, kwa watu wenye chunusi, kwa watu wenye ngozi ambayo imekauka, hata kwa watu ambao wana ngozi ya mafuta, okay? So kumbuka, kama una makovu, kama una upele usoni, kama ngozi yako haing'ai, hii lotion inakufaa sana. Kulikuwa kuna watu wengi wananiuliza Bariki, ni lotion gani nipake, ni cream gani nipake? Ya, na ni hii hapa inaitwa American Dream Cocoa Butter Cream. Hii hapa unaona hii hapa. Najua kama uko Instagram sana yani lotion umeshaiona kila sehemu kwamba watu wanaiuza au watu wengine wanaipaka. Alafu kama umeipaka imekusaidia, naomba comment hapo chini. Hata kama haijakusaidia naomba comment kama ushaitumia, okay? Inaitwa hivyo, isome vizuri hivyo. Na iko hivi kopo lake, na ili kopo ni la kwa watu ambao wana ngozi ambayo imekauka. Yaani wewe kama ngozi yako imekauka, ya kila saa inapauka, imekauka, haya mafuta ndio unapaswa upake. Vitamin E kama mnavyoona humu kuna vitamin E, na vitamin E huwa ni nzuri sana kama mtu umeungua na jua, kama mtu umeungua na mikorogo na krimu ambazo ni za kuchubua, huwa ni nzuri sana vitamin E, na nimeshaiongea sana kwenye channel yangu, vitamin E ni nzuri sana. Kwa hiyo haya mafuta ni mazuri. Na kwa nini mimi nasema haya mafuta ni mazuri? Kwa sababu mdogo wangu ambaye alikuwa na makovu usoni alijaribisha, okay, alijaribisha hii lotion, hii cream ni nzuri sana. Alinunua mwezi wa kwanza. Yeye mdogo wangu aliyejaribisha na rafiki yangu mwingine walijaribisha wote, na walivyoijaribisha kila mtu aliipenda. Mdogo wangu ana makovu usoni, alivyoijaribisha ameipaka kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa mwezi wa nne, na sasa hivi imeshaisha kama mnavyoona, okay, imeshaisha. Na alivyoipaka hii lotion ilikuwa ni nzuri sana usoni mwake, makovu yake yameanza kupungua, yameanza kuishiria, na hata yani afu chunusi mpya haziji wala kitu chochote kile, okay? So na of course kwa yeye itakuja kuchukua muda hayo makovu kutoka, na hii ni kwa wale watu wote ambao wana makovu ambayo hayo makovu umekuwa nayo muda mrefu. Okay? Kama mtu umekuwa nayo muda mrefu, kama labda makovu ya miaka miwili, miaka mitatu, itachukua muda kutoka. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mvumilivu na unakuwa unajitahidi kufanya vitu vingine. Na of course kwa sababu yeye ni mvulana, huyu mdogo wangu ni mvulana, na tunajua tena wavulana hawajali kama sisi wasichana. Angekuwa ni msichana labda msaidia haraka haraka, kwa sababu msichana unaweza kuweka mask, unaweza kufanya scrub, unaweza kufanya vitu gani, lakini kwa mvulana alikuwa anapaka hii hapa na alikuwa ananawa sabuni ya Dudu Osun, huyo mdogo wangu, ile ya black soap, na ndio vimekuwa vikimsaidia. So alikuwa anapaka hii lotion hii hapa, ndio imemsaidia kutoa makovu yake usoni. Na kwa hiyo rafiki yangu mwingine amesema ameipenda lotion, imemfanya uso wake una shine, unang'aa, na kumbuka haichubui wala nini. Yaani nakufanya kama mtu labda uko mweusi lakini hauna mwanga. Si mnanielewa? Yaani mtu uko mweusi lakini umepauka, umekomaa, umefanya nini, na kusaidia kukupa huo mwanga, yani mng'ao fulani usoni, okay? So haichubui kabisa, okay? Na ameipaka huyo rafiki yangu na imempendeza na ameipenda pia, na mimi nimeipaka, okay? Na kwa nini nataka kusema hivyo? Kwa sababu kila mafuta, kila lotion au kitu chochote kile kiwezi kumfaa kila mtu, okay? Kwa hiyo lazima mtu ujaribishe, lazima mtu uone kama kitu kinakufaa au hakikufai. Mimi haya mafuta nilijaribisha karibia wiki, na kila siku nilikuwa nayapaka, nilikuwa yani kila siku nilikuwa napaka usoni kunatoka upele, nikipaka usoni kunatoka upele, nikipaka usoni kunatoka upele, so nikaacha kuyatumia. Lakini ni watu wawili walitumia hii lotion afu ikawa nzuri, afu mimi nilivyoitumia haikuwa nzuri. Kwa hiyo ndivyo hivyo wapenzi, kwamba saa nyingine mtu unaweza kuwa ngozi yako haipendi kitu fulani, na mimi nishaambiwa kama ngozi yangu haipendi lotion kwa sababu kuna vitu vingi, au saa nyingine mimi ngozi yangu inapenda tu vitu rahisi tu, yani mafuta ya kawaida, yani mafuta ya asili, yani mafuta ya mmea ndio huwa mimi napakaga usoni mwangu mara nyingi. Kama nilivyoambia shea butter, kwa sababu napaka vitamin E au napaka almond oil hivyo, au mafuta ya mzaituni ndio napaka usoni mwangu, okay? Na lotion huwa mimi zinanikataa kusema ukweli. Kwa hiyo hii lotion kama nilivyosema nijaribisha kwa mdogo wangu na aliipenda na imemsaidia kutoa makovu usoni, okay? Na of course hizi lotion kama mtu uko Instagram uko wapi, zipo pia kwa kama mtu ana ngozi ya mafuta au kama mtu ana sensitive skin, yani ngozi ambayo haina bagua bagua, zipo, okay? Zipo lotion nyingi. Nayo maduka ya Instagram, kuna msichana fulani au mwanamke anaitwa Rest ni Instagram, nitaweka hapa Instagram yake, unataka kumtafuta au namba zake sijui. Ni sio kwamba eti nimefanya naye, eti si kwamba nimemtafuta ili tuongee hivi, hapana. Namuona ni mwanamke sio msichana. Yaani huyo mwanamke namuona tangia labda miaka miwili iliyopita nyuma, nilikuwa namuona kila siku anafungua package lake la mafuta, amelitoa sijui UK, analifungua kabisa, unaona kabisa pale limeweka na ndege na kila kitu, anaifungua package yake, kwa hiyo ni original, okay? Na kwa Tanzania nadhani wanauza 50,000 au 45,000, na kusema kweli nilivyoangalia kwa eBay na bei inakuwa ni ile ile. Kwa mfano ukija kuoda, sasa hivi unajua vitu kuoda kwenye internet havifiki mahali unapoishi. Kwa mfano kama mtu uko Tanzania kuja kuoda, kuja kufanya nini, inakupa muda mrefu. Yaani bora ununue kwenye hayo maduka, okay? Na kama mtu labda uko Marekani, uko wapi, au kwa hizi nchi ambazo una uhakika ukioda kitu unakipata, alafu labda kwenye maduka ambayo unakaa hapo, sehemu unayokaa hamna, unaweza kuoda kwa eBay, ingia tu, au kwa Amazon. eBay andika hili jina American Dream Cream. Okay, utakuja kuiona na afu na sasa hivi ukiandika hivyo kunakuja Raymond, kuna nanili limau, ndo kwa wale watu ambao wenye ngozi ya mafuta. Kwa hiyo hakikisha unaandika hiyo kama mtu na ngozi ya mafuta. Hata Tanzania kama mtu na ngozi ya mafuta, hizo hapo za ngozi ya mafuta zitakuwepo, kuna za lemon, kuna za nini. Lakini hata hii hapa ni nzuri sana, na kama hapa imeandikwa kwamba inasaidia kutoa hii mchirizi pia. Ya, kwa hiyo ni nzuri sana. Kama bado hujajaribisha, naomba uijaribishe. Na ni kujaribisha saa nyingine labda inaweza ikakufaa, itafanya ngozi yako labda ing'ae. Na kama umeshaijaribisha na imekusaidia, naomba uniambie kama ilikusaidia au ulisikiaje. Kama unajua ni wapi pa kuinunua, naomba ucomment hapo chini. Haijalishi uko wapi, uko Marekani, uko Oman, uko mtu anaangalia video zangu. Kwa hiyo kama uko sehemu yote ile, una comment ni wapi pa kupata hii lotion, okay? Cream iko hivi. Na kuna nyingine zipo kwenye chupa, zimeandikwa hapo lotion, hii imeandikwa hapo cream. Kwa hiyo inawezekana zikawa sio tofauti sana, sijui kwa nini, lakini ile ambayo kwenye chupa imeandikwa hapo hivi jina, lakini iko kwenye chupa fulani, yani kwenye chupa kama hivi, lakini ndefu kidogo, okay? Yeah, imeandikwa hapo lotion, okay? Lakini hapa imeandikwa hapo cream, okay? So hakikisha unatafuta hii lotion kama una ngozi ambayo haing'ai, una ngozi ambayo haina mwanga, una makovu usoni, una upele usoni, au hujapata mafuta mazuri ya kupaka usoni, lotion nzuri za kupaka usoni. Ya, kama nilivyosema kwa Tanzania nilivyoona kwa huyu msichana, huyu dadake na Diamond, au kwa msichana mwingine mwanamke anaitwa sijui Nzuri, haya mafuta yanaanza kuuzwa 45,000 hadi 50,000. Na kama nilivyowaambia ni sawa kuliko kuja kwanza kuoda kitu kikaibiwa, okay? Ya, nadhani ndio hivyo. Na hakikisha unaacha maoni yako kama mafuta ushatumia. Kwa hiyo ndio hivyo wapenzi, tunaona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa elimu.